Karibu tena kwenye kipindi cha Kona ya Premier League, kipindi ambacho kinawajia kupitia UK Swahili Channel. Leo katika kipindi chetu tunataka kuzungumzia mechi moja kubwa sana ambayo imechezwa pale katika uwanja wa Emirates London, kati ya timu ya Arsenal na timu ya Liverpool. Kama kawaida, katika ukumbi wangu ninaye Mali Mohamed na Brother Mavemba ambao hawa ni watu watakaokupa burudani katika uchambuzi wa mechi zetu. Bwana, karibuni sana.
Asante, asante sana.
Asante sana kabisa.
Labda bila kupoteza muda nafikiri tuanze moja kwa moja na itakuwa ni nzuri zaidi kwanza nianze na kwako Mavemba, kutokana na kuwa labda sote tulimeshazoea kuwa Liverpool wakikutana na Arsenal kama kawaida wanachukua 6 points, lakini inaonekana season hii Arsenal wako moto katika mechi ambazo wamecheza 9, ni mechi moja pekee ambayo wamefungwa na Manchester United, na leo ilikuwa inaonekana kabisa kipindi cha kwanza Liverpool walikuwa wako vizuri zaidi, lakini baadaye kuja kutizama tuka realize kipindi cha pili Arsenal wamebadilisha mchezo kabisa. Kwa hiyo what went wrong?
What went wrong? Kwanza kabisa mimi naamini Arsenal walikuja na mentality tuwapige Liverpool haraka haraka, upesi upesi, na hilo ni tatizo kubwa sana la Liverpool msimu huu. Arsenal wameweza kuscore dakika ya kwanza. Ukiangalia ule mpira, Liverpool ndo walistart mpira, walianza wao mpira, lakini whatever reason kwamba ukanyang'anywa, ukapiga counter attack upande wa kulia kwa Liverpool kule, spidi, goli likaingia.
Ndio.
Kwa hiyo kitu cha kwanza Liverpool mistake yao ambazo ndo sasa hivi ipo sana, wanafungwa kwanza mara zote. Kwa hiyo by time mpira unasetwa, Arsenal wanaongoza, Liverpool wana chase the game, unaona. Kwa hiyo hilo ndo tatizo moja kubwa sana lao. Alafu mpira nani Klopp leo kaja na formation tofauti kidogo, kacheza 4-2-3-1. Kwa hiyo watu wengi tukadhani kwamba Arsenal wata dominate mpira katikati, lakini Thiago Alcantara na Henderson na Jota walikuwa na rudi nyuma, waliweza kuwadhibiti midfielder za Arsenal vizuri mpaka wakascore goli ikawa 1-1. Goli la pili la Arsenal counter attack. Liverpool wameenda mbele kufanya attack, ku free kick ilikuwa ile, ukanyang'anywa mpira, ikapigwa ndefu, ikakimbizwa, goli ikaingia. Kwa hiyo what went wrong about Liverpool katika kipindi cha kwanza ni kuconcede magoli ya mapema sana na last minute ya half time. Na kipindi cha pili naweza nikasema Arsenal waliingia kipindi cha pili vizuri sana, lakini Liverpool wakapata bahati waka score goli ikawa 2-2. Klopp baada ya kuwa 2-2, Klopp akafanya sub ambapo mpaka sasa hivi najiuliza kwa sababu gani kamtoa Mo Salah. Mo Salah hakuwa kwenye game vizuri sana, lakini Mo Salah ni threat, akamtoa akamwingiza Fabinho, which is fair kuzidisha defending. Kwa hiyo kama alikuwa anataka draw more, unaona. Kwa hiyo kule upande wa kushoto wa ambao ndio kuna Martinelli ukao kwamba ndio uko free, unaona. Akamtoa nani tena mwingine, akamtoa make alifanya sub mbili,
Alitoka Matip vile vile,
Matip na Konate, sikuelewi vipi mamake ni yani ni like to sikuona Matip kama aliumia au vipi. Sasa
kwa sababu sababu ya mwanzo ilikuwa ni Luis Diaz ambaye alipata injury akaingia Bob Firmino.
aliumia, nayo ni nayo hiyo nayo ilikuwa ni pengo kubwa sana, sababu tunajua right now katika mchezaji wa Liverpool ambaye yuko kwenye form ni yeye Diaz, lakini aliumia akatoka first half.
Lakini ile sub kumtoa Matip ambayo sikuona kama anafanya vibaya na kumtoa Mo Salah ndo imenipaza kidogo. Kwa hiyo ile ni kama sio injuries then ni Klopp alifanya mistake ambayo ikawezesha Arsenal kushinda game ya ni leo.
Okay, sawa. Wewe kwenye mtazamo wako, manake labda unaionaje formation mpya ya Liverpool ambapo kama ulivyosema Klopp amebadilisha formation kutoka ile 4-3-3 sasa hivi anakwenda na 4-2-3-1.
Mimi nimeona mechi mara kwanza walicheza kwenye mechi Champions League game na Rangers. Klopp alisema hivi kwamba unajua tatizo kubwa la nini Liverpool sasa hivi defending na formation ya Liverpool wanaanza kudefend kutoka mbele.
Ndio.
Unaona mtu kama huyu Trent anapata lawama sana, lakini Klopp anasema kwamba Trent katika wale ma defender kwa formation yao, yeye ndio defender ambaye anatakiwa awe mbele zaidi kushinda ma defender wengine wote huku nyuma, unaona.
Ndio.
Kwa hiyo ukinyang'anya mpira mbele ndefu, yeye yuko juu tayari. Kwa hiyo ina maana kule kuna gap always. Kwa hiyo ameweka timu hii ili wapate kupress zaidi, make anavyoamini kwamba wakiwa wana nini, wana press mbele, huku threat ya nyuma inapungua kidogo, na it seems kwamba watu wameshaijulia Liverpool kwamba ukicheza na nini Liverpool, piga mpira kushoto kwa wapinzani, piga ndefu, always kuna nafasi kule, sababu fullback wao wanakuwa wako juu sana.
Ndio.
Kwa hiyo kaamua kuna nini badilisha hii formation, na alisema kwamba atatumia system kutokana na mpinzani ambaye nani, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo Arsenal ilikuwa inajulikana wako kwenye form sana, hasa Martinelli na Saka. So ikabidi kwamba lazima walikuwa wana defense as a team kutokea mbele ili threat ya Arsenal kidogo ipate kupungua, na somehow ime work out. Ilikuwa ni 50-50.
Sauti inapotea kidogo.
Nasema game ilikuwa almost 50-50, na vile vile hata ukiangalia ball position Liverpool wana ball position nadhani ni 56 kwa 44.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni kwamba ili work out somehow, lakini Arsenal walikuwa nyumbani, fans behind them, controversial kidogo kuhusu referee. Kwa hiyo they deserve winning, lakini haikuwa mbaya sana.
Sawa.
Kwangu mimi, kwa kumalizia ni kwamba Liverpool haichezi vizuri siku mbili hizi, yani wiki hizi mbili tatu, lakini performance ya leo imeridhisha sana. Hatukuzidiwa sana, ni kwamba ilikuwa ni walipata penalty
Ndio.
wakascore, na Liverpool wamepata chance mbili tatu wakashindwa kunani score. So performance wise haikuwa mbaya, although wameconcede goli tatu.
Sawa. Nitarudi kwako. Labda kwako Abdurrahmani, maanake ukitizama katika season zilizopita nyingi, nilikusikia mwenyewe unasema karibu kama miaka 6 Liverpool anakuwa hana wasiwasi point, maximum point anakuwa anachukua. Lakini this season na hata mwenyewe ulini approach na ukanihakikishia kuwa Liverpool Emirates atoki anachukua pointi 3 Arsenal safi kabisa, na kitu ambacho kimetokezea. Nini ambacho kilikupa confidence na kwa nini timu yako mara hii umeiamini hivyo?
Asante sana. Nadhani ni jambo ambalo watu wengi tunafahamu kwamba Arsenal iko kwenye fomu nzuri na ni timu ambayo imebadilika na kucheza mpira tofauti na matarajio ya wengi.
Na tofauti ya miaka ya nyuma ikiwemo pamoja na mwaka jana tu, transformation ambayo Arsenal imeonyesha msimu huu ni kubwa mno, na mpaka narrative kuhusu Arsenal imekuwa ikibadilika haraka sana. Swali kubwa ambalo lilikuwa tunaulizwa au linaulizwa kuhusu Arsenal ni kwamba je, wana uwezo wa top 4 au hawana? Sasa hivi hicho si tena kinachozungumzwa. Nadhani watu wanauliza, je, Arsenal ina uwezo wa ubingwa au hapana? Je, Arsenal itaendelea kuwepo pale juu kwa muda mrefu zaidi au hapana? Kwa hiyo narrative imebadilika, lakini nachoweza kusema kuhusu mchezo wa leo ni kwamba timu zote mbili zilikuwa tactically excellent. Liverpool sikutarajia kama wata set up the way walivyofanya, kama alivyozungumza mwenzangu, wamecheza 4-2-3-1 ambayo ni custom formation ya Arsenal. Kwa kawaida Arsenal season nzima wanacheza formation hiyo na imework out vizuri kwao, hasa kipindi cha pili cha kwanza, lakini nilichoweza kukiona mimi ni kwamba Liverpool ilikuwa kama kwamba ni timu ambayo haina ball progression nzuri, kwa sababu pamoja na kwamba wamekuwa na possession kubwa kuliko Arsenal mpaka mwisho wa mchezo, lakini ukiangalia Arsenal ndio imefanya mashambulizi ya hatari mengi kuliko Liverpool. Ukiangalia takwimu mathalan ball shots, Arsenal ina shots nyingi kuliko Liverpool. Ukiangalia shots on target, Arsenal ina zaidi ya mara mbili kiidadi kuliko Liverpool, na imekuwa more threat, ilikuwa ina threat zaidi kuliko ambapo Liverpool inaonekana, ime create more chances, pamoja na kwamba matokeo hayaonekani kupishana sana, lakini naamini kwamba Arsenal imecheza vizuri zaidi kuliko Liverpool kimashambulizi na hata ki defensive. Tukianza nini hasa siri ya mashambulizi mpaka leo Arsenal ikafanikiwa? Jibu ni flanks. Nilizungumza kabla ya mechi kwamba leo show ya game itakuwa Martinelli versus Trent, na game kumalizika Martinelli ana one goal na one assist, na pia another flank Saka ana two goals nafikiri na assist moja kama sikosei.
Okay.
Kwa hiyo Arsenal imefanikiwa sana kwa sababu imetumia zaidi flanks. Samahani, assist nyingine ilikuwa ni ya Odegaard, sio Saka. Kwa hiyo Arsenal imetumia zaidi flanks, na kwa nini? Na kwa sababu Liverpool system yao flanks zinapanda. Kwa hiyo leo Liverpool kikubwa ambacho walitakiwa kubadilika ni kuhakikisha they are safe defensively kutokana na mchezo wa Arsenal. Nadhani hilo Klopp amelioverlook sana. Clearly nadhani Klopp alikuwa anajaribu kushinda, kupata ushindi wa mabao mengi dhidi ya machache ya Arsenal kwa sababu ame set up system ambayo amecheza na four attacking players, Diaz, Nunez na Salah upande mmoja
Jota.
na Diogo Jota, ambaye ajabu ni kwamba Diogo Jota amekaa nyuma ya Nunez. Kawaida anayekaa nyuma ya striker katika formation ile anatakiwa awe ni ball progressor badala ya kuwa ni out and out attacker. Ninavyomuona mimi Jota ni mzuri zaidi kama wingi au ni mzuri zaidi kama out and out attacker, sio behind the striker. Kwa hiyo nilitarajia zaidi pale alikuwa labda aanze Firmino, Bobby Firmino kuliko Jota, lakini anyway Klopp anaelewa zaidi kwa nini ameamua acheze Jota kuliko Bobby Firmino mwanzoni, lakini it worked out kiasi fulani, lakini nadhani kitu kikubwa ni kwamba Liverpool ilikuwa inakosa bridge kutoka defensively kuja attack, kupanga mashambulizi kwa ubora mzuri zaidi. Na kitu ambacho chingine ningependa labda nione kwamba nimpongeze Mikel Arteta suala la kumchezesha Takehiro Tomiyasu beki wa kushoto, hali ya kuwa timu kawaida ndio beki wa kushoto alikuwa yuko fit. Tunaelewa kwamba Zinchenko ana injury, ameumia, Tierney yuko fit, lakini ameamua kumchezesha Tomiyasu kwa sababu mechi za miaka za nyuma Tierney amekuwa kidogo ana struggle dhidi ya Salah, lakini leo mpaka Salah imebidi awe subbed out, alikuwa anaonekana yuko quiet sana. Nadhani ameweza kumpita Tomiyasu mara moja, nakumbuka tu alimpiga chenga akaingia ndani akashoot wide. Baada ya hapo Salah hakuwa threat kabisa. Nadhani hiyo imesaidia sana, kwa sababu Liverpool unapomkeep quiet Salah umeondoa jambo kubwa sana katika timu yao, kwa sababu Salah ni mchezaji hatari, very tricky player kumdhibiti. Kama hajafunga ata assist, atakuwa anakata anaingia ndani na mambo kama hayo. Kwa hiyo nadhani leo Arsenal wamefanya vizuri sana in terms of strategy. Pia Liverpool wamefanya vizuri, labda kama nitaikosoa Liverpool ni kwamba ile ball progression haikuwepo nzuri kama ambavyo ilitarajiwa, japokuwa walimiliki, walikuwa na mpira muda mwingi kulinganisha na Arsenal.
Okay. Sawa. Labda manake umezungumzia leo unaweza kumkosoa labda Liverpool mfano kutokana na kuwa system wise au ball progression ambayo haikuonekana. Labda unahisi mchezaji gani ambaye alikuwa yuko very slow katika kuipeleka timu ya Liverpool mbele?
Unajua wamecheza na CDM mbili na CDM moja ilikuwa completely locked. Inaelekea kwamba Henderson alipewa kazi ya kuhakikisha anaharibu progression ya Martin Odegaard. Kwa hiyo huyu umeshamloki kama anadili na Odegaard. Kwa hiyo midfield ambaye pamoja na CDM lakini alikuwa kidogo anatoka ni Alcantara peke yake. Sasa mchezaji mmoja pale, wakati Arsenal progressors walikuwa wawili watatu most of the time, ilikuwa ni ngumu kwake yeye kuweza kuimiliki center pale peke yake, kwa sababu kama nilivyosema, Jota ni out and out striker na huku Henderson amepewa kazi ya kuharibu mchezo wa Martin Odegaard. Kwa hiyo mara nyingi utakuta Diego nani huyu Brazil Mspanyola Alcantara, yeah, alikuwa anapata mipira na amecheza vizuri mechi ya leo, kwa sababu ukiangalia kwamba yeye alikuwa ndo peke yake midfield ambaye alikuwa na uhuru wa kuzunguka zaidi.
Alcantara.
Hiyo si kazi ndogo kwake kumiliki midfield mbili au tatu most of the time za Arsenal, kwa sababu Arsenal system wanaocheza Xhaka na Partey wote wanakuwa huru zaidi, na Martin Odegaard naye ana bridge kwa mbele kidogo. Kwa hiyo nadhani tatizo lilikuwa hivyo kwamba wanazidiwa na idadi ya midfield katikati kutokana na ile system waliocheza. Mchezaji ambaye alicheza nyuma ya striker hakuwa midfield bali alikuwa ni ataka.
Okay, sawa. Labda Mavemba, nije kwako wewe, swala zima la timu ya Liverpool, maanake sasa hivi tukitizama ile front three ambayo ilikuwa inaonekana inatisha katika bara la Ulaya sasa hivi haipo, na hii labda watu wengi wanazungumza kwa kuwa Sadio Mane ameondoka, na tukatizama midfield na watu wengi wana criticize midfield kwa sababu tu ya age ambazo ziko pale. Wamechukua Arthur Melo katika siku ya mwisho kabisa ya dirisha, na sasa hivi amefanyia operation ambayo tunaambiwa atakuwa miezi 4 mpaka miezi 4 juu. Labda leo katika hii mechi yao dhidi ya Arsenal ambao wameconcede goli tatu, labda tatizo kubwa mbali ya kuwa labda kuna makosa madogo madogo ya penalty katika kiungo, unahisi kulikuwa kuna chochote ambacho kilikuwa kinapelekea Arsenal kutawala, ama kuna labda mchezaji unahisi alikuwa yuko weak kwa upande wa Liverpool?
Mimi niko tofauti na Mani na raha ya mpira ndio hiyo kwamba mnaangalia mpira wote lakini mnakuwa na mawazo tofauti, mtazamo tofauti ya.
Opinion tofauti.
Mimi sikuona kama Arsenal wali dominate midfield players. I mean area whatsoever. Arsenal walikuwa wazuri kwenye flanks na almost magoli yote yamenini kutoka kule, lakini midfield ilikuwa ni almost 50-50 na Diogo Jota alicheza vizuri, aliwork hard, alikuwa na alikuja deep, anasaidia attack, katoa assist ya goal la nani Nunez. Ni Diaz yule ndo katoa nani assist ya goal la Nunez
Yeah, ya mwanzo ni Diaz.
lakini yeye alitoa ya goal la nani la Firmino, unaona tena ametoa as from midfield area.
Ndio.
Kwa hiyo mimi upande wangu sikuona kama Arsenal wamedominate midfield kabisa, na ndio maana ball possession iko more Liverpool kushinda wao. Na tuseme Odegaard, si CDM ziko siku mbili, lakini sidhani kama kwamba Anderson alikuwa alimtarget Odegaard, hapana. Na nikiangalia mimi upande mmoja sana ni kwamba bora hata Xhaka ndo alikuwa targeted kushinda Odegaard.
Odegaard.
Odegaard leo mpira alicheza vizuri, lakini sio kama anavyocheza anavyo dominate. So na mawazo tofauti kidogo. Naona leo Arsenal threat, natokea mwanzo tulikuwa tunajua kwamba Arsenal leo threat iko flank, iko kwenye flank na hasa Martinez, kwa sababu Martinez we all know kwamba yuko kwenye form of his life right now, unaona. Na upande wa kulia wa nini Liverpool, Trent kidogo yuko off form. Kwa hiyo na Na mashambulizi mingi yalianzia kule, lakini katikati sikuona kama kuna any weakness ambayo inaweza kwamba nikam pinpoint mtu kwamba labda Alcantara au Henderson, sidhani. Diogo Jota alicheza vizuri na alipotolewa Diaz, Jota akaenda on the flank na Firmino akaja katikati, na ile ilikuwa first half, unaona. Alafu nilivyoona leo kwamba Liverpool upande wa kushoto hawakuwa ile kama ile winga kama Martinelli, walikuwa wana ile pitch wanaweka, wanasema narrow, wanasema narrow. So sidhani kama Arsenal wamedominate sana katikati kwa mtazamo wangu mimi.
Sawa.
Na kuhusu Salah,
Ndio.
Tomiyasu kacheza vizuri sana, lakini Arsenal walikuwa back four yao ilikuwa na four center back, kwa sababu Ben White center back, Tomiyasu ni center back original yake, walicheza so packed, walisaidiana sana, ndio maana Salah akufurukute kama anapokuwa kwenye fomu yake. Lakini mimi naamini kama Salah angekaa mpaka mwisho, maybe Liverpool wangeweza kupata goli la kusawazisha. Kwa hiyo sio kama Salah alikuwa mbaya, yaani ni mpira ulikuwa ni almost 50-50 ukiondoa magoli, kwamba Arsenal waliweza kuscore in the right time, waliscore beginning of the game. Walivyoscore dakika ya kwanza, ina maana Liverpool they have to chase the game, unaona. Lakini kama Liverpool wangeweza kunini prevent Arsenal kutoscore mpaka angalau dakika 15 20 za kwanza, mi na believe ile game ingekuwa total different. Na still na
Mani naona unacheka, labda Mani, labda wewe ulikuwa unazungumza kitu gani?
tupe nafasi
Maanake Mavimba anasema anyway, mmechukua nafasi zenu, yani Arsenal mmechukua nafasi zao nzuri dakika ya mwanzo, alafu na dakika ya mwisho katika kipindi cha kwanza.
kipindi cha kwanza.
Labda wewe unazungumziaje?
Bwana, sijui kama kwamba tulikuwa tunaangalia mechi mbili tofauti. Labda nimkumbushe Mavemba kwamba rating, player rating, naangalia player rating za BBC sasa hivi, Salah has the lowest, Salah na Trent ndo wana lowest rating katika uwanja mzima wa wachezaji 22, wote wamepata 3 ya 10, wote wawili. Sasa ni kama kwamba tulikuwa tunaangalia mpira tofauti.
Unajua player rating, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja
Labda nikwambie kitu kingine, Salah amecheza dakika ngapi? 67, amecreate zero chance, zero chance, dakika 60.
player rating ni mtazamo wa mtu. Mimi mwenyewe naweza nikataka
Sawa. Sasa nakupa fact nyingine, nakupa fact nyingine. Salah amecheza dakika ngapi? 67 sijui, amecreate zero chance. Alafu wewe ulitegemea afunge, angecheza 20 zaidi angefunga, wakati amecheza 60 na hakutengeneza chance hata moja.
Ngoja, kapiga shot on target ngapi? Kapiga shot on target, kapiga shot on target,
Angalia shot off target,
on target.
shot on target dakika 90 Liverpool ni tatu, mbili goli na moja ambayo haikuwa threat kabisa ndani ya dakika 90.
Unajua kama navyosema, kila mtu ana mtazamo wake.
Okay. Labda mimi naomba niulizie swala la kuwa magoli, alafu tutatizama kwenye swala la waamuzi, kwa sababu waamuzi Mavemba alizungumzia kuwa kuna maamuzi ambayo kidogo, na nilikuwa nafuatilia hata kwenye pundits, kuna maamuzi ambayo au wachambuzi wa soka walikuwa hawakubaliani nayo kuwa yalikuwa ni sahihi. Labda turudi kwenye goli la au tukio la penalty la mwanzo kabisa ambalo Liverpool alilipata likakataliwa. Wewe kwa muono wako Mavemba, labda unalizungumziaje? Alafu Namani naye nakupa nafasi ulizungumzie.
Mimi ninavyoona kwa siku hizi kwamba mpira unapokupiga kwenye mkono, na tumeona, sina mifano sasa hivi top of my head, lakini sioni kwa sababu gani ile isiwe penalty. Sioni kwa sababu gani.
Ndio.
Mani kaniambia kwamba sijui mpira ulikuwa upo close kuweza kuondoa, no, doesn't matter as long as mkono uko out of yani nje ya bodi yako, Yani ile ni definite penalty, lakini sikuelewa kwa nini referee hakutoa, labda kwa sababu hiyo aliposema Mani, lakini for mimi ile hata kama angekuwa ni mchezaji wa Liverpool vile, mi na believe ile ni penalty kabisa kabisa, 100%.
Okay. Mani, wewe nafikiri umemsikia Mavemba anachozungumza kuwa ile ilikuwa ni penalty.
Ndio.
Labda wewe katika muono wako unatuambiaje?
Mimi hapa mkononi na sheria ya handling ball ya IFAB ambayo ndio FIFA inafuata sheria hizo. Michezo yote ya FIFA inafuata mchezo hiyo, sheria hizo. Kwa hiyo hii ni moja kati ya nini, kati ya ambazo sheria hiyo ita apply. Kwanza niseme katika tukio lile, referee hata hakuitwa kwenda kureview ile situation, kwa sababu wale wanaokaa kwenye VAR wanaangalia kama kuna clear and obvious error, ndio wanamuita referee kwenda kureview, bwana, hapa tunahisi umekosea. Hakuitwa, hakukuwa na review kabisa. Hilo la kwanza. La pili ni kwa nini referee alikuwa na haki ya kutoitoa ile penalty? Ni kwa sababu ya proximity. Moja kati ya sheria za 2022 ya IFAB ni kwamba iwapo mchezaji mpira ulipopigwa na aliyeushika hakuna distance kubwa, basi ni wazi kwamba referee ana haki ya kutokutoa. Na kipengele cha pili kinasema movement of the hand, ikiwa mkono hauonekani kuuendea mpira, yani yule anayeugusa hajapeleka mkono kuufata mpira, basi referee ana haki ya kuto kuitoa penalty. Na la tatu wanasema ni kwamba hata kama mfano hakuna movement ya hand, iwapo mchezaji ameufanya mwili wake uwe mkubwa kinyume cha unavyotakiwa, yani wamechora picha, nadhani tutakuja kuiona kwa sasa hivi. Ninachoweza kuonyesha ni hapa, movement iwe imeextend, mkono umetoka nje kabisa ya mwili, then hata kama hakufanya vile makusudi au amefanya kabla ya mpira kupigwa na mpira ndo ukamfata, basi bado hiyo itakuwa ni foul misconduct. Katika sheria ya misconduct nasema foul. Sasa ukiangalia haya mambo matatu yote hayakuwepo, hakuextend mpira mkono akaunyosha, la kwanza. La pili, proximity ilikuwa ndogo, yuko mbele ya uso wake, umepigwa umemgonga mkononi. Na la tatu,
Ameextend mkono, ameextend mkono, ameextend mkono,
mkono ulikuwa hapa, haukuwa hapa,
mkono
Mani,
ulikuwa hapa,
nusu,
labda ngoja Mani, mimi nikuulize
uhakika. Kwa hiyo
mkono nusu niko vipi?
kidogo.
na picha iliyochorwa kama nilivyoonyesha inaonyesha kwamba mkono umenyoka, sijui kama mnaweza kuiona, unaonyesha kwamba mkono unaufanya mwili uwe mkubwa zaidi ya ulivyo.
Mkono wako wewe, mkono wako ina maana umeextend mkono.
Kwa hiyo ukiangalia hivyo vipengele vitatu, referee ana haki ya kufanya interpretation ya kutoa uamuzi, na ndio maana wale wa VAR hawakumuita referee kwenda kureview ile situation.
VAR mani, usiwataje VAR kila siku ni wao ni watu controversial, wale ni controversial.
At the end of the day, at the end of the day, sisi tunaizungumzia incident ya leo, hatuzungumzii kila siku. At the end of the day,
Ndio VAR ni controversial. Kwa hiyo don't mention VAR people, VAR people, VAR referee.
nimekutajia vipengele vitatu vinavyomruhusu referee kutoa penalty kwenye mazingira yale, na watu
Mani, mimi nikuulize kitu kabla hujasonga mbele.
ndio
Endapo refari aliamua ikawa penalty, wewe ungesemaje? Wewe kama mpenzi wa Arsenal ungelaumu kwa ile haikuwa penalty? Au ngoja kabla hapo hapo, ngoja hapo hapo, ngoja hapo hapo nimalize hilo swala la kwanza.
unajua masuala haya ni haya ndio.
Swala la pili ikawa Arsenal wamepata incidents kama ile kwenye goli la mpinzani na beki wa upinzani akashika kama vile haikutolewa penalty. Wewe vipi, ungelaumu?
Unajua, mara nyingi unapohusisha, inapokuwa timu yako, naomba nikiri kitu kimoja, tunakuwa tunaangalia with emotional perspective, tunaangalia yale masuala na hisia zaidi kuliko kuwa objectively katika judgment. Kama nilivyosema, kuna vipengele vitatu vinamruhusu referee kuto kutoa. Sikusema kwamba referee hawezi kutoa, atakapotoa kutakuwa hakuna clear and obvious error, na atakapotoa, ametoa hajatoa, hakuna clear and obvious error, kwa sababu mpira umeshikwa na mkono, yeye ame make decision kwamba mkono haujakuwa extended, mkono haujaufuata mpira, na proximity kutoka kwa mpigaji mpaka mkono ulipogongwa ni karibu mno, hakuwa na time ya kuokoa. Ingekuwa mita 7, 8, 10, unasema kwamba we mkono uko hapa umeganda hapa hapa alafu umekugonga sawa, lakini mtu yuko mbele yake less than a meter, uso kwa uso wamekaa. Kwa hiyo hakuwa na nafasi ya kuuondoa mkono.
Ndio maana players wanaweka mikono nyuma. Unaona? Ndio maana players wanaweka mikono nyuma.
It's not in every situation.
Ngoja
Kuweka mikono nyuma inategemea time na movement. Huwezi ukawa wewe unacheza mpira mikono iko nyuma dakika zote 90, huwezi.
No,
sawa.
sio dakika zote za mpira nyuma.
Ngoja swali tulipeleke Najim bwana, karibu sana.
Una uwezo ka unmute alafu utusaidie. Najim, niliuliza swala kuhusu tukio ambalo referee hakutoa penalty kwa Liverpool na Mavemba ana muono tofauti na Mani. Mani ambaye yeye mpaka akaonyesha michoro ya kuwa labda mchezaji haku extend mkono mrefu na yaani maamuzi yalikuwa sahihi. Wewe labda kwa kuwa ulitizama na wewe katika swala zima la uamuzi upo, utatuambiaje lile tukio la penalty ambayo Liverpool wanalilia ilikuwa ni penalty au haikuwa penalty? Na kama haikuwa penalty ni kwa sababu gani? Na kama ilikuwa ni penalty lakini haikutolewa vile vile, labda tusaidie kwa nini refa hakuwapa Liverpool penalty?
Okay, kwanza kuna vitu viwili vinaangaliwa ikija kwenye incident kama hizo za penalty ambazo zina watu wanasema is considered to be a handball, ball to hand, whatever. Sasa nadhani sio katika penalty incident peke yake, ni katika foul anywhere on the field inaangaliwa incident ya handball inakuwa vipi. Sasa kwenye penalty, nije kwenye penalty, ni kwamba vitu viwili vinaangaliwa. Kuna kitu ambacho mchezaji amefanya deliberate act, yani kucheza na mkono pale, tunaona kwamba pengine bao linaingia, alafu mchezaji anaocheza na mkono anazuia mpira, ile inakuwa ni obvious denying a goal ambayo imeonyesha inasemekana kwamba mchezaji amezuia mpira kwa mkono. Alafu kitu kingine inaangaliwa pia distance between the ball and the hand, yani na mchezaji whatever inakuwa vipi. Sasa kwenye incident hii ya Gabriel ni kwamba je, was it deliberate? Hiyo tunajua kwamba no, kwa sababu ukiangalia ni kwamba wakati Jota anacheza ule mpira wako pamoja karibu, alivyoupiga, yani ni kwamba Gabriel alikuwa hayuko aware kusema kwamba okay, anapiga mpira na mimi nainua mkono kuzuia. Kwa hivyo kitendo cha kwamba ni kusudi hamna pale. Alafu kwamba ni handball, yes, imemgusa mkono, lakini distance, ukiangalia distance it was too close kwamba Gabriel ajaji aseme kwamba okay, nitaweka mkono nyuma mpira usinigonge. Yeye alikuwa yuko kwenye kitendo kwamba movement yake na kwamba yeye na Jota wako karibu sana, mpira ulikuwa uko karibu sana. Kwa hivyo kwa issue kama ile ama kitendo kama kile inakuwa ngumu sana ukija kwenye decision ya kusema utoe penalty. Kwa hivyo ukienda kwenye law ni kwamba distance ilikuwa karibu sana kutoa penalty. Kwa hivyo kwangu mimi nadhani referee alikuwa correct not yani kutotoa penalty.
Sawa. Endapo referee katoa penalty akawapa Liverpool, wewe unalizungumziaje?
No, itakuwa ni same incident kwamba hii hakutoa alikuwa sawa. Kwa hivyo kama angetoa ina maana angekuwa it was error in law. Tushaona incident nyingi ambapo marefari wanatoa decisions ambazo sio sawa, na pengine marefari waliokuwa kwenye Premier League wanapokuja kuchambua incident, matukio tofauti kwenye mechi, wanaelezea kwamba hichi kitendo ilikuwa isiwe foul, lakini refari akatoa foul. Hii ilikuwa isiwe penalty, refari akatoa penalty. Hii ilikuwa iwe penalty, refari hajatoa penalty. Kwa hivyo ingekuwa imetolewa, then nadhani angekuwa amekosea when it comes to law.
Sawa. Tutizame incident ya pili labda ambayo pia ilikuwa inaleta utata na ambayo imewapatia Arsenal goli la ushindi, ambapo kuna watu ambao wanazungumzia ilikuwa very soft penalty, kuna watu ambao walisema imetolewa sawa, na kuna wanaoamini kama pia isingetolewa pia ingekuwa sawa. Labda nikianza na wewe Mavemba, ambayo penalty hiyo ndio hapa ushindi Arsenal ambayo mlikuwa mnacheza na Liverpool leo, unazungumziaje?
Mimi na believe ni soft penalty, ni kwamba ilikuwa ni kwenye yani Gabriel Jesus amewin penalty, lakini sidhani kama ilikuwa ni obvious clear penalty, na ndio maana player wa Liverpool wamelalamika sana, lakini referee ametoa penalty na ningewishi angeenda kwenye monitor kuangalia. Unajua watu wa VAR wakisema sio lazima uwasikilize, unaweza uka decide as sijui kama udecide mwenyewe au wao ndo wanakwambia uende, lakini kwa mfano mechi za Italy most of time kwamba referee anakwenda always kwenye monitor. Kwa hiyo ningewishi referee angeenda alafu akamake decision yeye pale kuona kwamba, na tushaona mara nyingi kwamba watu wa VAR wanasema vingine, refarii anakuja na ana nani, anaamua vingine. Kwa hiyo ningependa kama refarii angeenda akaona in slow motion, in quick, kwamba je, ile penalty, maanake sio kwamba alimpiga teke, alikwenda kuwin ball akamgusa, for me very minimal, no. Na mpira ni contact game, refarii katoa penalty which kwa mimi, kwa mtazamo wangu mimi, na kwa sababu niko ni vile niko mtu wa Liverpool, napenda Liverpool, mimi na believe ile sio penalty.
Sawa. Abdurrahman, labda wewe yeye kaweka clear kwa sababu yeye ni mpenzi wa Liverpool, anaamini sio penalty kwa sababu ni very soft na labda Jesus alikuwa anaitafuta. Maana wewe unazungumziaje?
Kwa hiyo na mimi niongee kama mpenzi wa Arsenal au?
Wewe maoni
Unavyopenda.
Anyway,
yako alafu tuambie.
tuanze na suala la kwamba referee hakwenda kureview kwenye monitor. The only time VAR inamuita referee kwenda kureview wakirealize kwamba kuna clear and obvious error. Kwa hiyo referee amefanya uamuzi, kwa mfano kwenye ile incident referee ameamua penalty. VAR wanachoangalia, je, ile sio penalty? Wakigundua kwamba kuna dalili kwamba amekosea, that is the only time wanamwambia bwana, enjoy review incident, sisi tunavyoona kwamba hii sio penalty. Kwa hiyo hakuitwa kwa sababu bila shaka VAR haikuona clear and obvious error. Kilichotokea ni kwamba yes, Jesus alikuwa a little bit more intelligent pale, ametanguliza mguu, yeye alikuwa in contact na mpira na aliyekuwa nyuma yake ameugonga mguu wa Jesus ndani ya box. Kwa hiyo kama kuna contact huwezi kulalamika, na kama nilivyosema awali kwamba hakukuwa na kosa la kuambiwa referee bwana, you need to review this.
Mfano kama
Yani hizi incident mbili zilikuwa so clear kwamba hazikuhitaji hata VAR review. Sasa sijui kwa nini washabiki wengi wanalalamika.
Unajua mani, unapoongea kwenye big game, yeah, big game, yeah, mechi kama ya Arsenal na Liverpool lazima ina involve so much emotion ya watu wengi. Lazima umwite referee akaangalia, yani referee yeye mwenyewe hata kama
Emotion hazibadilishi sheria za mchezo. Emotion, sheria ya mchezo inasema referee ataitwa kama kuna clear and obvious error.
no.
Washabiki wako emotion katika kila mchezo, hakuna mechi ambayo timu itakuwa haina washabiki.
And that's why
Kwa hiyo kama tutakuwa waamuzi wanafanya kazi kwa mujibu wa hisia za mashabiki, itakuwa hakuna mpira sasa.
English referee wanapata lawama kwamba ni one of referee wa bovu in Europe.
Mi nadhani kuna kitu kimoja na ubaya mkubwa zaidi, nimeona picha zina circulate sasa hivi kwenye social media ambazo zina justify kwamba referee amekosea.
yeah.
Picha ya kwanza inaonyesha kwamba mpira uko kwenye mkono wa Gabriel, kwamba okay, ameushika, na picha ya pili imepigwa yani very intelligently, mtu aliyepiga amepiga a moment kabla ya Gabriel Jesus hajapigwa kwenye ule mchezo, yani kapiga dakika kama sekunde moja kabla, miguu kuna distance, ili kuonesha kama kwamba eti hakumgusa, wakati the truth is yes, ule mpira ameushika, lakini kuna maelezo mengine yanahitajika kwenye suala la handball, na huku kulikuwa kuna contact, picha imepigwa kabla ya contact makusudi kuonesha kwamba watu wapate yani kama inatengenezwa fitna fulani ambayo inaondoa ladha nzima ya mchezo.
Mani, tazama tena highlight, tazama tena over and over highlight.
Nimetizama highlight mara 7 kwa sababu hii kwenye zile short clip imo zote incidents zote
There's no contact whatsoever.
Ngoja tumpe Naji.
mbili zipo.
Naji, labda Naji umewasikia walivyozungumza na kila mtu katoa maoni yake kuhusu hili swala. Labda wewe kwenye point of view ya referee, labda unazungumziaje? Na labda la swala la ziada, mfano penalty imetolewa, Arsenal wamefunga goli, lakini kama referee amekwenda ame review na akaamua sio penalty, unalizungumziaje?
Okay, nadhani mwanzo wapenzi wa Liverpool wako disappointed ama wana disagree na decision ya Mike Oliver. Labda niwaulize nyote hili swali kwamba contact ilikuwepo ama ilikuwa haikuwepo? Mwanzo ni kitu ambacho inabidi tuulize.
Mavemba vipi?
Contact ilikuwepo, mimi nasema kwanza.
Ni swali nataka kujua ndio ama la.
Ngoja kwanza, Mavemba yeye contact ilikuwepo, Alcantara alimpiga Jesus au hakumpiga?
Contact
Si ndio kuswalia swali lako mnaji?
Okay, sawa.
ndio.
Contact ilikuwepo very minimal, sio ya kuindependent. Remember, football ni contact game,
Wajua sasa ukisema football, no, ukisema football is a contact game, then it means kutakuwa na faulo nyingi, basi inabidi usitoe.
sio kama tennis. No, sio every contact ni foul.
Wajua ukisema no, football is a contact game, lakini iko na sheria zake kwamba how are those contacts being made.
Contact ni
Wajua contact sport tunaojua ni kama rugby vile, ile ni contact sport, yani kwamba watu wanagongana na mchezo unaendelea. Na kwa hivyo ukisema ni contact game, je, ina maana kwamba unaweza mchezea mtu rafu, ni contact lakini referee asitoe?
Sasa utasema rafu, sio contact.
Okay, decision kama ile sasa
Different thing.
no, sasa unapocheza rafu ni contact.
Naji, nafikiri labda wewe ungekwenda kwenye point labda, kwa sababu Mavemba akasema contact lakini kwa very minimal.
Bwana, kitu muhimu, Mavemba amekiri kwamba there was a contact. Hilo ndio muhimu.
Yeah, na Amani kasema vile vile.
Amekiri yeye mwenyewe there was a contact.
Sasa labda Naji wewe tueleze.
Hilo ndo swali ambalo nimeuliza, contact ilikuwepo ama hakuna? Unaona, mimi nitakuja, yani I'm trying to be biased neutral, sielezi kwamba okay na ni penalty ndio ama sivyo. Yani mimi naeleza referee.
Bana, mimi naomba nielezee contact Naji, nipe sekunde chache tu nikuelezee. Ile contact sio tu kwamba ilikuwa ni contact, amemgonga kwa nyuma kiasi kwamba ameweza kuinfluence vipi Gabriel Jesus au pige ule mpira.
You don't have to explain. Mimi nimeuliza tu contact ilikuwepo ama haikuwepo. That's all I'm asking.
Naji hata kama minimum au
Ilikuwepo contact, ilikuwepo wazi kabisa, yaani haifichiki hiyo.
Okay, if it was in any part of the field, sio kwenye penalty box, ilikuwa nje, yani tuseme katikati, itakuwa ni foul ama sio foul?
Sio foul.
Faul.
Sio foul.
Ha?
For me sio foul.
Kwa nini sio faul? Jesus kapiga mpira, Alcantara kapiga mguu wa Jesus, kwa nini sio faul?
Wajua kwenye mpira
Hakupiga mguu bwana.
Kapiga nini sasa?
contact inavyoangaliwa ni kwamba mchezaji amemake contact, je, imemake any impact kwa opponent
Kadai.
Sasa hicho ndo nilikuwa najaribu kueleza.
wake, not to be in control of play. Sasa mimi naelezea kiupande wa ile incident ilivyokuwa, ni kwamba ile cross ilitolewa, kitu ambacho ilikuwa kinaonekana Jesus anajaribu kuuzuia ule mpira, yani kucontrol. Unaona, wakati unakuja kwake mguuni na ni Alcantara na yeye ana make
Naji, set kamera yako kidogo uonekane kwa sababu inakukata kwenye ewa. Aha.
okay. Na Alcantara na yeye ana make attempt ya kutaka kupiga ule mpira.
Clear mpira ya.
It wasn't a deliberate yani kick kusema kwamba anaenda kumpiga nani Jesus. Yeye ilikuwa pia anaenda anajaribu kwenda kwenye mpira kucheza. Bahati mbaya akampiga kwenye mguu wake, yani kwenye ankle sort of. Sasa ile ni kwamba Jesus yeye anaucheza mpira lakini Alcantara anampiga mguuni. Kwa hivyo contact ilikuwepo na imechangia Jesus kutokuwa na full control of play after. Hivyo ndo ambavyo mimi na believe kwamba Mark Oliver ameona hiyo incident, na mimi nilivyoangalia replay, kusema la kweli, first moment mimi nilisema kwamba ni soft, lakini then baadaye kureview kuja kuangalia ni kwamba Alcantara kumpiga Jesus imechangia kwa Jesus kutokuwa na full control ya kucheza ule mpira, kwa sababu ilikuwa anajaribu kuzuia. Okay, hata kama kulikuwa na madefender wengine wanamzunguka asingeweza kushoot ama kujaribu kuturn whatever, lakini je, wakati ule anajaribu kucheza ule mpira kuuzuia, alimgonga? Ndio, alimgonga. Is it a penalty? Definitely it is a penalty. Na nimewasikiza mapundit wengine kina Gary Neville walisema the same thing kwamba there's no way nani Alcantara he will get away with it kwa sababu amemake contact, kwa hivyo it's a foul, na kama ni inside the penalty area then it's a penalty. Kwa hivyo kwangu mimi contact was made, imechangia kwenye mchezo, yani it had an impact, kwa hivyo ni penalty straight away. Sisemi kwa chuki ya Liverpool ama kutaka kupendea Arsenal, mimi nazungumzia on football perspective ambao na believe kama Liverpool wangepewa wao penalty of the same, then Arsenal pia wangesema the same thing kwamba ilikuwa soft, vitu kama hivyo. Kwa hivyo
Sawa sawa.
ukiweka ushabiki kando, kuwa neutral, then ile ilikuwa ni penalty straight away.
Okay, mimi nataka
Labda nikumbushe kitu kimoja. Kuna goli ya Arsenal walifunga dhidi ya Manchester United. Foul soft kama ile, yani kuliko ile ilitokea katikati ya uwanja, goli la Arsenal likafutwa. Nani, Martin Odegaard alikwenda kumchallenge, sikumbuki mchezaji gani wa Manchester United, Aka contact kidogo tu ikasababisha yule aanguke. Arsenal wakauchukua mpira wakaenda wakafunga goli, goli likafutwa. Sasa ninachosema mimi, ile contact ya Alcantara imesababisha Jesus aupige mpira sivyo alivyokusudia. Jesus alikuwa anajaribu kucontrol yule alivyogonga mguu wa Alcantara, mpira ukaondoka kabisa ukaenda sehemu nyingine. Sasa kwa nini nashindwa kuelewa kwa nini washabiki wa Liverpool wanasema it was soft wakati kasababisha, yani kamgonga kiasi kwamba umekwenda kugonga mpira umekwenda kwenye different direction. Sasa sijui kwa nini washabiki wa Liverpool wanadhani ni soft, wakati asingemgonga, ina maana Jesus alikuwa ana control mpira alafu afanye kitendo kingine, whether short pass or whatever, lakini hakuweza kufanya hivyo kwa sababu alipomgonga mpira ukaondoka. Jesus sidhani kama alikuwa anatakiwa kuanguka, lakini alijiangusha to take advantage of the situation. Unaona?
Labda niulize incident nyingine ya mwisho kabisa ya Liverpool ambapo ilikuwa inaonekana na kuna baadhi ya wapenzi wa Liverpool nishasikia wanazungumza wa Tierney alimkwatua nani Harvey Elliott katika dakika tena za labda wewe Manu unasemaje?
Tierney au Martinelli? Tierney au Martinelli?
Alikuwa Tierney nafikiri ile alimgonga Harvey Elliott katika dakika za mwisho mwisho tena.
Unajua ile incident, to be honest, nimeiona kwenye live very vaguely. Bahati mbaya sana kuna zile 4-5 minutes review clips ambazo bahati mbaya extended clip bado haijakuwa released, lakini nimeangalia kwenye ile, bahati mbaya sana haijakuwa included. Kwa hiyo sikupata kuiona kiundani kama hizi incident nyingine ambazo tumeshazizungumzia. Kwa hiyo siwezi kucomment sana.
Mi naikumbuka, lakini for me sidhani kama ni penalty.
Okay.
No, was it a penalty or a red card?
Ya
No, one was penalty incident.
in the box, in the box, in the box.
Ah, hiyo mimi siikumbuki kabisa yani.
Yani hata ule nani yule ali nini alisimama straight away. Yani yule alikuwa ana try kunini win penalty, lakini chini akawa more clever. Yeah. Lakini mimi naongelea labda ile ilikuwa ni faulo ya
Ya Trent.
achana ya Trent ya second half ambayo nadhani ni Ben White alimkanyaga Diogo Jota kwenye pembeni huku, ambayo ikanikumbusha kidogo ile ya Emerson Royal kwa nani
Okay, yeah.
Martinez, ya unaona, ambayo alimkanyaga Enka, sio ni Ben White ule Diogo Jota,
Hiyo ndo nilikuwa naizungumza mimi, Martinelli alikuwa.
Martinelli,
Ah.
ambayo ilikuwa ni ukiangalia ile faul ya Emerson Royal wa Spurs kwa nani Martinelli ilikuwa almost kama similar, lakini ikawa yellow card.
Nadhani kulikuwa kuna tofauti moja kwamba mwenye mpira alikuwa ni, kama sijakosea, mpira alikuwa nao yeye Martinelli, tofauti na ile incident nyingine ambapo yule alikuwa anajaribu kufuata mpira na mpira ulikuwa upande wa pili kabisa.
Nadhani
Lakini hiyo ndio incident ambayo mimi naikumbuka, ambayo nimesema siwezi kucomment sana kwa sababu sijapata kuireview tena na tena kuja kuiangalia kwa makini zaidi.
Mimi nafikiri labda incident ambayo ulikuwa unazungumzia wewe ya Martinelli ni kuwa na Trent nafikiri, ambapo Martinelli alikuwa anakimbia, Trent anakuja kwa mpira alafu Martinelli akatua kwenye ankle ya Trent.
Hiyo ndio nilikuwa ndio hiyo.
Watu walikuwa wanazungumza kwa nini haikuwa red card. Labda Naji, kama uliziona kuna hizi incidents mbili ambazo moja ni hii ya Martinelli na Trent ambayo ilimuumiza, ambayo ilimpelekea manake mpaka kuwa nje, alafu na incident ya Harvey Elliott ambaye alikuwa inaonekana kama anaitafuta penalty. Utuambie kama ni penalty au si penalty. Naji.
Naona kama Nachi katoka.
Kwa Alexander
Hayupo, hayupo.
na nadhani alikuwa
Naji, anza tena, maanake ulikuwa uko offline.
okay, unanisikia vizuri?
Tunakusikia.
Okay, nimeona incident vizuri hiyo ya both incidents ambayo nianze na ya Alexander Trent, Martinelli ambayo ilikuwa ni late challenge, kwa hivyo ilikuwa ni reckless challenge ile.
Yeah.
I think he deserves a yellow card. He wasn't malicious ama dangerous. Okay, kwa sababu ndio nafahamu kwamba alitoka, lakini haimaanishi kwamba challenges zote zinazofanya opponent kutolewa ama kuwa subbed kwa sababu ya injury ni red card.
Kwa hivyo ile ilikuwa ni reckless challenge which I believe ilikuwa Martinelli apewe yellow card kwa ajili hiyo. Alafu nikija upande wa Harvey Elliott, nina imani kwamba Mark Oliver aliona ile incident vizuri sana. On a first play mimi niliona labda kulikuwa na contact, lakini ni kwamba Harvey Elliott amemdeceive referee ili aone kwamba anaweza kupewa penalty. Mimi sielewi kwa nini wachezaji siku hizi kwamba wanaweza kufanya vitendo kama hivyo, kwa sababu VAR iko. Obviously referee atakwenda ku clarify kama incident ni penalty ama sio penalty, na ile ni kumdeceive referee. Mark Oliver aliona ile incident, ndio maana alipave way hata bila kutaka kwenda kureview, kwa sababu aliona kwamba Harvey Elliott amejaribu kwenda on the ground ili kuwin penalty. Ile ilikuwa pale a blow whistle, apewe yellow card, then an indirect free kick to Arsenal. Sasa sielewi pale ni kwa nini kwamba hakutaka kufanya vile, aliacha Liverpool waendelee na mchezo, kwa sababu Liverpool wangeweza kufunga kutokana na ile, ingeleta matatizo makubwa, ingeleta utata. Kwa nini Mark Oliver hakujaribu kupiga firimbi na kumwadhibu Harvey Elliott kwa kuwa alikuwa anatafuta penalty? Lakini at the end of the day ni decision yake na game iliendelea, lakini bahati nzuri ni kwamba Liverpool hawakuweza kuutilize ile attacking play, attacking phase waliokuwa nao wakati ule ili kuweza kujaribu kupata bao. Kwa hivyo nadhani on both occasion ni kwamba Mark Oliver was supposed to take action kwa Martinelli na at the same time kwa Harvey Elliott.
Sasa labda tumalizie, Mavemba, unaiona wapi Liverpool this season?
Liverpool imeanza vibaya. Wamecheza mechi 8, wameshinda 2, wamefungwa 2, wamedraw 4. Kwa hiyo kwa Liverpool tunayojua miaka 3, 4, 5 iliyopita imeanza vibaya sana, lakini performance wise leo imenipa moyo, angalau imefungwa, lakini performance was there kwamba wanakwenda in the right way. Hata ile performance na Brighton, although 3-3 walikuwa washafungwa 2-0, waka come back wakawa 3-2, lakini wale wakabahatika kufunga goli la kusawazisha. Nimeona mechi na Rangers Champions League, so naona improvement ipo na believe kwamba Arsenal wako kwenye form sana, lakini kama maybe ingekuwa timu nyingine mid team, I mean, mid table team leo wangeshinda Liverpool. Kwa hiyo right now sidhani kama watamfukuza Man City kama wamemfukuza msimu uliopita, lakini na believe still kuna nafasi kubwa kwa wao kama watakeep performance hii na hawatapata majeruhi. Nadhani kuna nafasi still ya nini top 4 kuwepo kwa sasa hivi yani.
Sawa. Okay, sawa. Top 4 itakuwepo. Labda Mani, wewe unaiona wapi Arsenal msimu huu? Kwa sababu ulianza vizuri mwanzo, watu walikuwa wanazungumzia Arsenal top 4, ukatizama tena Arsenal labda kwenye ubingwa, maanake sasa hivi kuna watu wanaamini kwa Arsenal anaweza akamchallenge Manchester City. Wewe unaiona wapi season hii Arsenal?
Nadhani ndio timu pekee sasa hivi iko in close proximity na Manchester City, actually iko ahead of Manchester City. Kwa hiyo hatuwezi tukaidiscredit Arsenal moja kwa moja. I'm not saying they are going to win the title, lakini nafikiri ni title contender sasa hivi. Imefika wakati tukubali kwamba Arsenal is a title contender. Kwa nini? Kwa sababu baada ya ushindi wa mechi tatu zile, nakumbuka watu wakasema it's too early, Arsenal are overexcited. Kweli ilikuwa mapema sana, na baadaye ilipoendelea tukaambiwa kwamba Arsenal haijacheza na top team, imecheza na mid table team. Now wameifunga Spurs 3-1 very convincingly, na leo tumeifunga Liverpool 3-2. Kwa hiyo na naamini tuna deserve kushinda leo, sio kwamba Arsenal imeshinda kibahati, labda they deserve to win. Ukiangalia attacking stats, Arsenal were way better than Liverpool, way better. Kwa hiyo sasa hivi nadhani Arsenal deserve some respect.
Way better. What do you mean What do you mean way better? 7 for
Liverpool wamepiga shoti tatu tatu throughout the game on target, shoti tatu. Arsenal wana shoti saba, jumla 17 on target. Way better. We've created seven chances, you've created two chances which you scored.
Tatu tatu. They score two. Nyinyi mmepiga saba, penalty moja, goal two, two, two counter attack goal, one penalty.
Tumecreate chances saba, saba, sio moja, saba.
Way better? No, it's not way better. Almost the same ball position.
Salah kaondoka na performance ya tatu, rating ya Salah leo ilikuwa tatu.
Liverpool
He was in the pocket of Tomiyasu.
kwa mtazamo wako wewe, mimi nampa saba.
Bwana, wacha Naji, labda Naji wewe umasikia Amani anazungumzia kuwa ni title contender, Mavemba anazungumzia Liverpool kuwa kwenye top 4 wamo. Wewe labda kwenye timu hizi mbili za leo
Na nadhani tukubaliane Liverpool is out of the title race right now. Nadhani hilo tunakubaliana.
Yeye Mavemba kasema ni top 4 contender. Akuzungumzia title race.
Kwa sababu nakumbuka wengi wanazungumzia kwamba Liverpool mwaka jana iliweza kumchase Manchester City akiwa behind by 14 points.
Unachozungumzia wewe Arsenal ni title contender.
Ni kweli, lakini mwaka jana Liverpool ilikuwa kwenye form na ilikuwa na michezo mkononi, nakumbuka miwili au mitatu. Kwa hiyo zile 14 point walikuwa na michezo ya mkononi. Mwaka huu hawana mchezo wa mkononi na fomu yao inaonekana sio nzuri kiasi hicho.
Wanao mmoja.
Wachezaji wengi wana matatizo.
Wanao mchezo mmoja mkononi.
Mchezo mmoja, unaona, mmoja sio mitatu. Kwa hiyo sidhani kama Liverpool is any more a title contender, kwa sababu kama watalose mechi ijayo na Haaland na sorry na Manchester City watakuwa nyuma kwa pointi 17. That's way too many.
Sasa hiyo game bado kuchezwa, lakini au ishachezwa
Naji, twende. Naji, labda unazungumzia vipi?
Eh?
au shaiona kesho, ndugu yangu?
Naona Mani anampandisha Mavemba. Kusema la kweli Liverpool, yeah, in terms of being a title contender, hiyo tusahau. Season hii imetoka kwao. Alafu kitu chengine ni kwamba top 4 bado still ni kitu ambacho is debatable. Wanaweza kuperform, hawawezi. Wajua the problem ambayo Liverpool wako nayo sasa hii ni kwamba hawana depth kwenye squad yao. Wako na so many injuries, fatigue imewavaa wachezaji. Ukiangalia ni kwamba yani wale wachezaji ambao walikuwa tunaona season nne tatu nne nyuma, kina Henderson katikati pale wakidominate, Milner, then wa front three yao ambao ilikuwa kuna Salah, Mane, Firmino. Ukiangalia kwamba bench yao ilikuwa nzuri, lakini ukiangalia sasa hii week in week out they're relying on the same players kwa competition zote ambazo wanacheza kwa sasa, sio Champions League, sio Premier League na Carabao kama ndio hiyo itakuja, then you have FA Cups. Kuna mchezaji yule Athamelo amekuja ambaye he'll be out for another 4 months, wamesema kitu kama hiyo cause of injury. Ukiangalia kina Chamberlain wameumia. So, kwa hivyo Liverpool wana kazi ya kufanya, kwa sababu ukiziangalia zile timu ambazo mbali na top 6, yeah, mbali na top 6, kuna timu kama Newcastle twaiona performance yake sahihi mahali wako, kuna timu kama Brighton, kuna nani, what do you call it, hizo timu ndogo ndogo ambazo zina pick points ambao wako juu ya Liverpool, timu kama Bournemouth ziko pale zinajaribu kusumbuana naye. Kwa hivyo ana kazi. Kama Klopp atamaliza top 4, basi it will be his biggest achievement this season kama atamaliza top 4, lakini I really doubt it kama atamaliza top 4. The fact that they don't have depth in the squad, they've been hit with injuries, confidence yao iko very low. Players like Salah ambaye tulikuwa tushazoea misimu kadhaa nyuma you are bang goals kila game, lakini mwangalie kwa sasa ana bao moja nadhani mpaka sasa kama sijakosea, that's it. Kwa hivyo sijui ni nani wanamtegemea. Okay, labda Jota amerudi pengine, lakini hatujui. Ni a matter of well, ita happen ama it will happen. Season is becoming stronger and stronger, teams are changing. Hizi timu ndogo ambazo tunafikiria you just go and walk in the park, wanakupatia matatizo. Liverpool amedraw na timu kama Fulham. Unaona timu kama hizo yani ambayo ilikuwa tunajua wanazi wipe off quick, lakini angalia ile tabu ambayo inapatikana. Timu kama Brighton wameenda Anfield wame collect point which Liverpool I think they are not on their level best.
Palace.
Wako na Man City next week, which Man City tunaona Haaland is banking goals for jokes. So sioni Liverpool wakiwa kwenye hiyo title contention, even finishing top four. Not to talk in a bad way, but that's how I'm seeing in a football perspective. Ukija upande wa Arsenal, it's not what I expected. Niliona kwamba they will be still in a transition period.
Kwamba Arteta anajaribu kujenga team, lakini ni kwamba they have built their confidence, the players are seeing that we can win games. Kwa hivyo they are taking game at a time, kwamba okay, twa believe kwamba tuenda kwenye game siku hizi kuna uwezo mkubwa wa kushinda, tuko top of the table, tume lose against Man United, which they were unlucky the way I'm seeing it. Alafu wamewafunga timu kama Spurs ambao they're not playing any great football but they're collecting points. Ukiangalia wamefunga Liverpool leo. Kwa hivyo timu ambayo Arsenal wanashindana nayo, na naamini ni kwamba okay, Arsenal mpaka sasa siwaweki kwamba watashinda. Mimi kwangu mimi ni kwamba wako pale top 4 is definite for them, but kushinda title still nawaweka Man City, lakini at the same time inaweza kuwa the scenario of okay, wiki inakuja watu wanaomba kwamba Arsenal wapoteze point, they end up winning. Ukija pengine it's only like 8 games remaining, wanaonekana Arsenal, oh, they need only 4 points to win the title. Inaweza kuja incident kama hiyo, lakini hiyo itategemea sasa na Man City, how are they gonna be. Now we know Man City, they have depth throughout. Ikija Champions League tunaona wachezaji ambao wanacheza, ukija Premier League tunaona wachezaji ambao wanacheza. Kwa hivyo it's for them Man City to spoil it, lakini Arsenal if they're gonna carry on na injuries zisije zikatokezea, basi nadhani anything can happen, lakini to be a top 4, that's definite for them.
Bwana, shukran sana, shukran Mavemba, shukran Naj, shukran Ustadh Mani. Inaonekana mambo mazuri, lakini tuweke hope labda tukutane tena, na nafikiri tuweke utaratibu wa kuwa kama itawezekana tuwe tunaenda live ile siku ya game yenyewe, tutakuwa tunapata kuzungumza na tunaweza tukawapa nafasi watu wengine wakazungumza. Na siku leo tuishie hapa, tukutane tena katika kipindi kijacho.